Mwisho wa siku tuko na pesa halali kabisa ambayo imetajwa kwamba Anjela anatakiwa kuilipa ili basi aweze kujitoa kwenye lebo yake ya Konde Gang Music Worldwide. Bwana, hii ni mada kubwa nzito ambayo sasa hivi imeshikiliwa bango na wanawake wengi na baadhi ya watu wakitajwa pia kuingilia kati jambo hili ambalo limejitokeza kwa upande wa Anjela. Lakini niko na pesa ambazo tunaambiwa zinatajwa kwamba hizi sasa ndio pesa ambazo Anjela anatakiwa kuzilipa ili aweze kutoka kwenye lebo ya Konde Gang Music Worldwide pale kwa Harmonize na aweze kuendelea na mziki wake na maisha yake pia mengine mara baada ya kulipa fedha hizi ambazo anatakiwa kuzitoa. Mtazamaji, yako mengi pia utayasikia leo kupitia hapa Hot Chamber, lakini nafikiri hizi ni fundisho ndogo ndogo ambazo wasanii wetu wanatakiwa kuendelea kujifunza mara pale ambapo unaitwa ama kupendwa na lebo hizi kubwa, kwa sababu unaposaini makubaliano bana, unatakiwa uwe makini sana. Sasa hii ni pesa kubwa kidogo ambayo inatajwa Anjela anatakiwa kuilipa, na mimi wakati huo najipanga pia kunisikiliza vizuri, ningetamani kuona unaniandikia chochote juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa upande wa pili kule Konde Gang, lebo ambayo Harmonize mwenyewe alitujuza kwamba ndio lebo kubwa kwa sasa barani Afrika ambayo imekuwa ikifanya poa sana kwa upande wa wasanii, japo mimi na yeye hatuelewi pia makubwa yapi, kwa sababu ni kama hatujayaona bado. Sasa imewashangaza watu wengi pia kwa hiki ambacho kinaendelea. Bila shaka umesikia story nyingi kuanzia juzi hapa ambapo tuliambiwa Anjela ameanza kuhangaika namna ya kutoka kwenye lebo yake ya Konde Gang, lakini amekuwa anakutana na mengi magumu, na watu wengi pia wamekuwa wakihoji pia kwamba Harmonize alituahidi kwamba atampeleka Anjela India kwa ajili ya kumtibia mguu wake, na hiyo haijatimia mpaka leo. Zaidi zaidi tumekuwa tukiona akifanya mziki na vitu vingine kama hivyo hapo, lakini suala la mguu bana bado liko pale pale. So watu wanasema ni kama Harmo amekuwa na sifa nyingi, lakini mtaji wake ni mdogo, anashindwa kutekeleza baadhi ya vitu ambavyo anakuwa anaahidi kwa kushindwa kabisa kuelewa kwamba anachoahidi kiko nje ya uwezo wake, kwa sababu mpaka sasa Anjela hajaweza kwenda India na tunaona amekuwa akihangaika na nini. Juzi kati kuna voice note ambazo zimevuja za Anjela akisikitika na kulalamika ugumu ambao anaupata kujitoa kwenye lebo ya Konde Gang baada ya kuona mambo yake hayaendi kabisa kupitia mziki wake. Basi bwana, juzi kati kuna story ambayo nilikujuza pia kupitia hapa hapa Hot Chamber juu ya zile story ambazo zilikuwa zinadai kwamba Anjela bwana alienda maeneo ya Kigamboni kwa mganga kwa ajili ya kujua kwa nini mziki wake hauendi, na baadaye unaambiwa kwamba mganga bwana aliweza kumjuza kwamba Harmonize ni kama amekalia hivi nyota yake anapita nayo, na Harmonize aliweza kujua hiyo story, baadaye akamkazia Anjela mambo mengi bwana. So hiyo story nafikiri nilielezea kiundani zaidi ni nini ambacho kilitokea. Nafikiri kama upo karibu na Hot Chamber utakuwa sio mgeni kwenye hilo hapo. So hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. Basi bwana, kuanzia jana tumeanza kusikia mambo ya mikataba haya, namna ambavyo yanamtesa Anjela. Sasa nipite tu na hii hapa ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa Diva the Boss. Huyu hapa anafanyia kazi Wasafi FM. Yeye anasema sasa nimesikia ile voice ya Anjela TZ, nimeshtuka sana, lakini pia as a woman nimejisikia vibaya sana. Amemtagi hapa Juma Lokole akisema shusha vitu huko zaidi maana na kuaminia, akidai kwamba Juma ajitahidi kumtetea Anjela kwa sababu mambo yamemfika babaya Anjela. Lakini pia anasema tetesi zinasema Anjela bwana anatakiwa kulipa bilioni 1 za Kitanzania ili aweze kutoka kwenye lebo ya Konde Gang Music Worldwide na kuweza kuendelea na muziki wake ili kuwa huru. Bilioni 1, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakihoji kwamba kwa investment ipi ambayo tumeishuhudia kwa Anjela mpaka aweze kulipa pesa hiyo, kwa sababu kwa maana hii itapelekea pia Anjela kulipa pesa ambayo iko nje ya kile ambacho tumeona amekiingiza. Anjela hatujaona show zake akifanya, lakini baadhi ya kazi zake pia ambazo amezifanya ni chache kulingana na pesa ambayo ametajiwa. Lakini pia hatujaona Anjela akipewa hata ubalozi wa kampuni hata moja ambayo tunaweza tukasema labda alipewa hata pesa nyingi. Mpaka sasa hivi tumeambiwa kwamba Anjela tayari amekwisha kupokonya gari ambayo alipewa na Harmonize aina ya Crown, kwa hiyo anashinda tu kwenye bajaji na vitu vingine kama hapo. Bana, investment gani imetumika kwa huyu binti mpaka alipishwe hiyo hela? This is so unfair. Huyu hapa anaitwa Diva ameandika hivyo. Anjela mdogo wangu pole sana, sisi watu wapenda haki tutakupigania hapa hapa Insta, usijali na utapata haki yako as a woman and as a woman as well, but mostly as an artist who struggling to feed herself through music. So Diva hivi ndivyo alivyoandika bwana we, anasema hali Hii watajitahidi kupambania mpaka waone Anjela anapata haki yake. Nafikiri kuna pointi pia hapo, kama utakuwa umepata nafasi ya kuiona unaweza ukaniandikia ujumbe wako pia juu ya kile ambacho Diva the Boss ameweza kukizungumza. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Bilioni 1 ya Kitanzania Anjela anatajwa kwamba anatakiwa kuilipa. Na kwako ni lipi mtazamaji? Zungumza na mimi sasa hivi, niandikia ujumbe wako. Mimi naitwa Samba, see you next time.